This was the first day nilipata mubaba.
Memories are made for.
Maisha ni moja, ukisha dedi, our replace life huko India.
Ni Papa Vinyasa ameshoot.
Ni memory gani ile kwa life yako inakuanga imekulipulia tena?
Madha yangu aliniambia unataka nini, nikamwambia nataka full kit ya jezi ya basketball nikiwa mdogo.
Niko na gari so naweza kaa hivyo bila shati. Chigingi chigingi ko.
Hata unaweza tembea ukionyesha kila mtu kama tochi. Kila mtu aone.
These were the best clothes I had.
Hii time mimi ndo nilikuwa napiga luku moja na Alikiba.
We.
That was my first time I tasted guarana.
Hapa nilikuwa napiga spoken word.
Wow!
Niaje niaje wase. Welcome to another exciting and amazing episode of Down Memory Lane. I'm your host, Nyakundi Isaboke, and today I'm joined by the phenomenal, the amazing, huh? The incredible Hulk himself. Yani, hata jina yake ya ukweli ni Kando aka. Anaitangwa Hulk mpaka jina yake ni aka Jack Mutinda. Sawa sawa. But siwezi sema hiyo ingine ya M-Pesa. Sawa, ni funny, lakini wachana tu nayo. But for now mazee, karibu bro.
Wazi, wazi.
Karibu sana to the show mazee.
Shukran, man.
I appreciate the fact that ulitikia wito uka come through.
Ah, asante basi. Of course, na sinaona hata nilikuwa na memo umepiga banana ya red, hadi ya red.
Msee.
Cameraman ndiye ametuangusha amevaa green. Anyway, tunamuelewa, tuwe na noma.
Alikuwa anajaribu kukala block.
Sasa unaona amekuwa green screen.
Jumping straight into it mazee. Swali ya kwanza si uliza wasee hapa ni what's your guiding principle kwa life? Wewe uishi na principle gani kwa life yako on a day to day?
Bana mimi everything I do is I do what I love. Kama sipendi kitu maze sifanyi. Ukiona nafanya kitu jua naipenda. Cause hapo nitaifanya na roho yangu, haina haja ni force stuff.
Wasee mnasikia hiyo maneno? Manze fanya vitu juu unapenda. Usiforce vitu, usiwahi force issues kwa hii life manze.
Ah, usilazimishe bana. Usiforce, usiforce.
Usilazimishe maneno. Manze mabeshte zangu huongea vitu great. I feel like nyi wote mnafaa kukuwa mafilosopher. Hata mimi nafaa kuwa mfilosofia.
Ni vitabu hatujaandika.
Ni vitabu.
Otherwise.
Watch out.
Kama kuna publishers hapo you can reach out to us.
Manze, give this guy a book deal bana. Juu vile inaonekana manze ni kama ako ready kupen down an award winning.
Yeah.
Achacha hata na New York Times bestseller, Nation bestseller, Standard bestseller.
Si ndio? Ah, hizo
We do things locally. Alafu international tunaenda baadaye.
Mbona hujasema Nairobi the Star bestseller?
Nairobi Star bestseller. People Daily bestseller.
People Daily bestseller.
Sawa, editor wa People Daily anafaa atoe hapo quote ingine noma juu ya book, so publishers.
Maze.
Manze reach out to my man over here.
Okay.
Bro, alafu hii show tunabonga juu ya memories. What is ni memory gani yenye unaweza sema imekujenga sana ukakuwa the person that you are today? A good memory, a bad memory, like whatever memory, but watu wakiongeanga juu ya memory like remember when. Ni memory gani wewe ukuja kwa mind yako yenye ni profound?
Okay, unajua memories I think zenye chenye hufanya memories count is what you learn from that memory. See, like there's one, it's a sad memory. It's back when I lost my mom back nikiwa kole first year. But hiyo ilinijenga cause that's how I had to grow from a boy to a man. Like, cause I had to fend for myself. So I had to grow up that immediately because she's no longer there. Yeye tu ndio alikuwa mzazi peke yake. So after pass ilibidi ni grow ni kwa mwanaume.
You realize like ni mimi na dunia sasa.
Yeah. Yani mimi na dunia na mabro na sistangu na kila mtu ako kivyake. So hapa ni kujijenga kimwanaume bado mkiexist na wase wengine.
Manze like hiyo ni great kwa sababu from the look of things like hiyo ndio ilikumold ukakuwa the man that you are today.
Yeah. Yeah, exactly. Cause ilibidi nikuwe responsible over my own life, everything, my studies nini. Cause nakumbuka wase wakienda dunda Friday, mimi nilikuwa naenda kukua bouncer. Naenda kutafuta pocket.
Bado
Sasa unaona, okay, kutrain kupiga gym ilianza kama passion, but unaona sasa mi shule hiyo ndio ilinikeep na ilikuwa inanisaidia hata kulipa fee.
hiyo ndio ilikuweka poke nini nini.
Mazee, kila kitu.
Manze hiyo ni important. Na unajua back in the day when we were younger, when there was no Instagram, no Facebook, no social media, tulikuwa na album.
Mazee.
Kila familia walikuwa na photo album. Sawa. Ile yenye wageni wakikuja unawafungulia unawaambia sasa hii ni Christmas fulani, hii ni Easter fulani, this is that time we went back to the nini.
Nakumbuka mazee. Nakumbuka. Hiyo ndo unaeka hapo eh. Mazee. Si ndio?
Na watu wenye walikam Nairobi, wako na ile picha ya kwanza walipiga Nairobi pale KICC.
Kabisa KICC.
Pale Central Park, as in kwa ile monument ya Moi, you know.
Like zile tu iconic places mazee zenye lazima kama una picha hapo haujawahi kanyaga Nairobi.
Haujakuja Nairobi.
Hata uko na zingine ngapi kama hiyo moja hakuna, we hauko Nairobi.
Au kukuwa Nairobi. Like hiyo ndio ilikuwa stamp of approval ya mimi niliendanga Nairobi.
Ah, no. No, mazee nilienda Nairobi na utembee Uhuru Park.
So pia nyinyi mlikuwa na hiyo album na mlikuwa mnaonyesha wase.
Tulikuwa na hiyo album mazee. Madhe alikuwa anapenda memories, alikuwa anapenda mapicha sana. So I think I had like mazee ni picha zingine zenye ungeona zote at once. They were that many. Zilikuwa mob.
Na unakubaliana the fact that manze, now that your mom is no longer, sahi ni angel, guardian angel wako.
Yeah.
Like bila hiyo picha hakuna evidence ya ati mamangu aliwahi exist, unaona?
Mazee, hakuna, hakuna, hakuna.
Na sahi tunaishi dunia yenyewe bila social media. Wase waliamua Instagram ikuwe album yao.
Yeah, hizo sasa ndio album zetu mazee.
Sasa what if siku moja some mad scientist amke amue ana delete internet manze? Tutakuwa na picha kweli?
Ai mazee.
So unaona feel like tunafaa pia turudi hiyo point manze, tuanze kuosha mapicha like na ma negative ukuwe na
Baadhi tutakuwa nazo. Na zile ma negative unapigwa picha, I think film ilikuwa na picha 32. So ukipigwa picha wewe wa kwanza lazima ungoje ijae 32 hata kama itachukua miezi ngapi.
ndo zioshwe.
Sijui tumanisho, sijui town gani juu yako kwa town Mungu hakuna place ya kuosha. Alafu irudi imechomeka tena negative irudi.
Itabidi umeninio.
Mazee, mazee.
As in like, so na feel like tunafaa to keep hizo memories. Much as social media iko na ina keep hizo memories ni poa. But tuingie kwa hizi picha zako za social media, like nadai kila picha ina hold memory fulani. Hiyo moment ni nini ilikuwa inaendelea. So hapa manze, lakini siku hizi ni TikTok master deadly. Wacha kwanza sasa hapa tukiingia tujue manze picha fulani ukipigwa hivi ba wow. Wow. Jack. Jack. Ulikuwa class 1.
Ah, we, yalo jo cheza chini.
We. Kumbe umeikuwa na baby face bro.
Lakini jo hii usiweke hapa, usiweke hapa bana.
What? No, ebu hii picha manze ikipigwa nini ilikuwa ina happen hii moment.
Hii picha, this photo was taken back in 2010.
2010.
2010. October, November somewhere. Because I remember hii ilikuwa after nimekuja tu shule Nairobi Kole first year, Kenya Institute of Mass Communication.
Ndio huyu.
Na beshte yangu alikuwa na stay Eastleigh, nilikuwa nimeenda kumtembelea.
What?
These were the best clothes I had. Hiyo t-shirt hiyo, ai bana, hii nilikuwa nimepiga luku mbaya, alafu chini nilikuwa nimepiga, unakumbuka zile akala zilikuwa zinashapiwa kidesign zinaye, alafu inakuwa sijui kitambaa hapo juu.
Hizi Sunday best. Aha. Mabits. Aha.
Ah, wacha hizo beats. Hizi zingine sasa hizi za tuseme ni uptown kidesign.
Aha. Kenya Ndula design ka hiyo.
Bas, bas. Hiyo sasa ndio nilikuwa nayo hiyo day.
Wa.
Nilikuwa nimeng'ara yangu yote hii siku.
Wazee hata caption hapo unajua imeandikwa nini? Hata sitaongea.
Hata star. Yeah, of course.
Ah, hata usiongee.
By the way, siwezi bonga mazee. Siwezi ongea.
Ngori msee. Hapana, umepiga kombato full mzuka manze, unakaa nikaa wewe ndo G.I. Joe mwenyewe. Rada ya hii picha manze.
Bas, of course. Hao ni maji jo mazee. Hii inanikumbusha movie tulifanya na Abel, the legendary Abel Mutua, mkurugenzi mwenyewe. Ilikuwa shoot ya GLL, Grand Little Lie.
Aha. Aha.
So hii siku ndio tulikuwa set. So unaona nimevaa ma gloves na bike hapo nyuma.
Na kuona manze unakonga bike manze.
Unajua mimi ni biker. Yeah, so nilichukua bike ya Karao by then nilienda lap nayo.
Yeah.
Nilienda kupiga sasa hapa ndio nilikuwa nimerudi after kupiga lap nayo.
Ulipiga lap na bike ya Karo.
Cause ai utaletaje bike tu hapo na nikae tu ni Zubaya.
Ulikuwa umeenda utishie watu juu authority coming through manze, songeni.
Ai, wezi. Ai, of course wewe ndio unashare watu. Of course, tokeni kwa barabara mazee.
Manze ni amazing na ni fiti sana kenye mapicha zudu. Manze like see like ni amazing that tunaishi kwa time yenye you can keep memories through pictures.
Yeah.
Kuna maancestor wetu manze wangejichora kwa caves.
Yeah, sure.
Wangejichora manze.
Mazee, so ni story tu.
But I now that the fact that tuko nazo manze ni fiti sana. Wacha tu trace ka picha kingine hapa kenye. Na kuona hapa na Sarah Hassan manze mkifanya mambo menyoa clean manze.
Ah, bas. Mazee, ai, hii siku nilikuwa nimenyoa. Hiyo time sikuwa nafuga nywele hata kama si kubwa.
Na hii ni last year February 2021.
Yeah, ilikuwa shoot ya Crime and Justice. Nilikuwa nimepiga role pale episode 4.
Show kubwa.
Show baba yao ya mabeshte yetu Sarah Hassan na Alfred Munywa. Hii siku tulikuwa tumeenda set. Mazee nilikuwa, it was such a huge privilege because unajua ni watu wenye tumegrow tukiwa watch. Then mazee unapatia opportunity ya kwenda kukaa na yeye set moja mna shoot, mazee una feel too, mazee una feel too honored, mazee it's an honor to be there.
Manze, it's a privilege, it's an honor to be here with you guys.
Kwanza sasa hata kulipwa sasa ni added advantage. Because wewe kuambiwa ai unaenda kuact na Sarah guy, Sarah tu moja.
Sio hata ni kama
Ni walipe how much? Nionane naye.
si tunakulipa upige shughuli.
Like, mnalipa mimi huyo. Yeah, so ilikuwa fiti mazee.
Added advantage. Yo, manze, hiyo ndio poa, hiyo ndio uzuri wa kukuwa msanii.
Yeah.
Alfie alikuwa na play Swapo kwa
Alfie amepigwa. Alfie anajulikana sana kutoka Swapo nini kwa ile na mother in law Tahidi Highs, unajua wao ndio walikuwa wale wazito kusema na bado kwa industry mazee wanaua bado.
akifanya hii mother in law. Na Sarah alikuwa amepiga hapo Tahidi High Deadly. Deadly, mse, IG yako ni hatari.
So as unajua kama msanii mazee branding jo lazima.
Alafu manze naona hapa manze kupika pika bana. We kupika ni kaina kwanga hobby ama rada ni gani?
Mazee kupika napenda, kupika ni passion cause okay, kwetu familia yetu, kwetu wanaume ndio upika.
'Cause ni kitu ni hii ni kitu ilitoka kwa grand yetu. Grand yetu alikuwa mpishi mwingine hatari sana.
Hodari.
Alafu sisi tulikuwa tunafunzwa kupika tukiwa toi. 'Cause by the time nilikuwa class 6, madhe alikuwa anapika Sunday peke yake. Like nilikuwa nasema hiyo ndio inakuwa off day ya mamboch. So mam hizo siku zingine zote, because nilikuwa nasikia yeye, mimi ndo napika.
Hizo siku zingine nyote lazima mpike.
Niamke asubuhi niende maziwa nipike chai, jioni mimi ndo nitapika supper.
Lunch, supper nini?
Sunday peke yake ananiambia wewe unaweza enda ucheze cheze saa hii.
Ndio alikuwa
So nilijua kupika mapema mazee.
bro, the Kamba in you. The Kamba in you.
Utajuaje mimi ni Mkamba usipona maembe bana?
Bro, mpaka uliweka maembe hivi ukatupiga picha.
Ama zile hizi maembe ukuwa legit. Unajua ni hizi zile za Kikamba, zile zenyewe mazee.
Hizi maembe za Kathonzweni.
Ah, au hapa sasa si Kathonzweni, kwetu si Kathonzweni. Before ufika Kathonzweni, but si mbali, ni place unalipa so unaenda.
Ni hizo hizo ma area hizo.
Ni hizo mamitaa.
Ah. No. Hapa naona ulikuwa biking nini, this is 2019.
Hiyo ndio ilikuwa, that is 2019. Hiyo ilikuwa race, ilikuwa drag race, the first race I competed in. Hiyo nilikuwa na rider Suzuki Ninja 250R.
Suzuki Ninja 250.
Ah no, Kawasaki Ninja 250R.
Kawa. Bro, mpaka unajua majina za mandunduvi mpaka R mpaka Z nini.
Ah, boss bana, najua kila kitu bana, najua hii ni R, najua hii ni RR, najua hii, yeah. Nimekwambia mimi hufanya kitu nikipenda, so kama napenda jo lazima nijue kila kitu.
Soka upendi peleka.
Kama unapenda penda bana.
Ah, ni ukweli manze.
Penda kila kitu mazee.
Na unacheki vile Jack anasema manze, kani kupenda penda. Manze kuna wase wamejifanya magangster sana, wamehardenisha roho zao mpaka wamesahau kupenda. Manze vile Nyashinski anasemanga, kalove kakikam flow nako manze.
We flow tu mazee.
Ugangster mpaka siku gani? Love manze, life ni kitu simple, to simplify down to love. Fanya vitu unapenda na upendane na watu wako.
Yeah. Of course.
Alafu pia penda maembe kama we ni Mkamba.
Pendana tu na jeshi yako mazee.
Penda, kubalini vitu zenu.
Penda tu mazee, kubali vitu zenu, kubali vitu zetu, kubali vitu zetu.
Kubali vitu zenu manze. Manze uko na mapicha amazing amazing hapa manze. Ah, kwani umewahi kuwa radio presenter?
Mazee, mzii.
Ngoja, ilikuwa when?
Ilikuwa 2019 ama ilikuwa when? You see.
Hii in 2019.
Yeah, ilikuwa 2019.
What?
2019 kuna wasee wawili fulani walikuwa wametoka Kitui walifunga radio station, alafu walikuwa wanatafuta Wakamba wenye tunaweza push hii kitu.
Wakambodia wenzao.
Yeah. So tukarushwa pale, alafu hii station by the way ilikuwa inakata cross ile ati ni Kikamba peke yake. Cause mi nakumbuka nilikuwa naongea Kikamba like only 2 sentences in an entire show ya 4 hours. Cause nilikuwa nafanya the breakfast show, nilikuwa nafanya show ya usiku na ya Sunday pia.
So basically kenye ilikuwa tu ni we ni Mkamba, come through, cheza Kamba music, changanyisha na vitu zingine.
Mi ni Mkamba, cheza na cheza kama exactly. But sasa kuna ile show yenye ilikuwa inacheza purely Kikamba, ilikuwa ya mchana. But mi show yangu hata ngoma za Kikamba zilikuwa limited.
Ah.
Cause ilikuwa hatutafuti like unatafuta wale Wakamba wenye wako huku uptown, alafu ni wale wa youthful, cause si wengi wenye watasikiza ngoma za Kikamba kabisa all the time.
We ni Mkamba wa Nairobi.
So lazima utablend uwapate hawa wasee mazee.
Manze bro umebonga manze, nikupatie chai, kahawa ama juice?
Si ndio? Ah, fitness mazee.
Also nikupatie tu kabla hii ni juice fresh manze tu imenunuliwa kwa supermarket, imefinywa hivi nikiangalia.
Juice, juice unajua? Oh, imefinywa tu hapo.
Imefinywa hapo nikiangalia.
Ah, we ndo unajua hii maneno.
Ah.
Ulijua nitakuja kwa show, so kama nice.
Manze nilijua manze we ni fitness nini nini, but nikakuwekea tu options.
Ah, wewe umefanya. Of course, ni vizuri kuwa na option.
Unaona kahawa. Manze hebu kafanya hivi ndio kafanya ile, kafanya hapa
Ndio kasi mwagike.
kabisa.
Ah, jamaa mwenye ako nyuma ya kamera naona na meza mate, sijui nikunywe nimalize.
Baki buda, kwani hapo ulikuwa KWS nini?
Anyway. Hiyo ilikuwa shughuli nyingine, ilikuwa inaitwa Majuto.
Majuto, ah, nilikuwa tumebonga na Boni ile shughuli ya kaka.
Si unakumbuka?
Ilikuwa Majuto.
Ibas ndio hii Majuto hii sasa ndio ilikuwa shughuli, nilikuwa commander kwa hiyo base. Alafu episode yetu bana haijaigонea. Tuliambiwa hiyo kitu ilikuwa too graphic. Mpaka niko zile za if you're acting you're supposed to show it.
Si but hivyo ndio iko.
Show it, like convince people it's real. Sasa unataka nifanye kitu yenye tumeenda tumeinuainua ama tumevaa tu uniform tu. Cause hapa mimi niko napiga seri then na watoa mbio zile like kitu yoyote yenye nikienda kukuharden kwa foreign kitu nitakufanyia.
Too graphic
Then wanasema it's too graphic. Sikuelewa by the way.
but si hivyo ndo life iko. Like that's how graphic hivyo. Unajua society tunatakanga ku downplay vitu, but hiyo ndo reality ya vitu.
Yeah, mazee.
Look at the extrajudicial killings in the past. Manze hizo ndo vitu zimeshape life vile iko sahi na that's how graphic they are.
Exactly. Yeah.
Hebu ambieni ama producer waache jokes bana.
Ah, mazee niliboeka na hiyo story mazee. Cause unaniambia unanitaje nipige shughuli na mimi napiga na wewe unasema ati in short ni kama niambia umeua sana, ungeua kidogo. Unaua ama unawachana nayo. Hakuna cha katikati.
Basi acha tuangalie one final picture. Alafu manze tu hii baba.
Umevaa shati ya green na kitabu ya yellow.
Nimevaa t-shirt green na nimevaa kitabu ya yellow na trouser ya black material.
Kikamba iko represented kwa hiyo picha full swing.
Hey, kikamba hapa ilikuwa represented. So hii ilikuwa
A throwback. So it's that throwback time, yeah. So hii picha ni TBT.
yeah, hii picha ni ya 2011 around March.
Innocent boy.
March mahali. Ilikuwa the shule kwetu film students wakienda kumaliza their third year project yao kwa shoot a film. So this was my second semester in school.
Ah.
So hii ilikuwa my first movie ever. So hapo tulikuwa read through.
So hapo ndo ulianza career yako ya sinema 2011.
Sasa abidi seme mi career yangu ya sinema nilianza kitambo, ni vile tu sikuwa naonekana kwa sinema. Na mi huambiaga kila mtu ashaifanya sinema, cause namuuliza ni mara ngapi ulijifanya wewe ni mgonjwa usiende shule na uka convince mzazi wako wewe ni mgonjwa. If that's not acting, kwani huwa tunafanya nini? You are an actor, it's only that you know we are doing it professionally. Nyinyi mmeokopa. Like it's that simple.
Mazee, kuna time fulani shule nilikuwa nimejamiana na first boarder. Unakumbuka in school kulikuwa na first boarder, second boarder.
Yeah.
Afu mimi nilikuwa mnew hiyo shule like 1 year, 2 years. Afu chuo mimi nilikuwa tu mnyonge. Mimi si hata sikuwa nimerankiwa kwa ti first boarder, second.
Wewe uko tu.
So karibu na closing day nikakosea huyu msee. Afu akaniekea wanted, akaniambia atafunga na wewe.
Nitafunga na wewe. Nitafunga na wewe.
So a day before closing day niliambia mamangu mimi ni mgonjwa na nilipiganga scene ile, yani design yenye mpaka alitoka akaniachia breakfast, lunch, afu akaenda job.
Bas. Unapiga show, anakubali.
Ma siblings wangu wameenda shule, nimeacha vile aliniacha hivi akaenda, nikasema and see.
Bas. It's a wrap.
Sawa.
It's a wrap.
But kesho yake aliniambia sisikii fever, sisikii nini, enda shule bwana.
Sasa hivi era. Kichapo na kongo.
Nikapatana na ule, but unajua ilibidi nimemana. Niliambia ule first boarder nikamwambia ai, hiyo nipigi hivyo kimandazi mandazi.
Ilibidi pia ukauke. Hautanipiga ni nini? Lakini unajua akipiga step ile mbio utafunguka.
Ni hivyo. But hiyo kujiongea ilifanya akajiambia wewe, wewe, wewe tutapatana.
Yeah, pia yeye ako zile za wewe tutapatana, tutapatana. Hataki aoneshe pia amegwaya.
Pia aliingizia ai nini.
So kwa zile za tunapimana, tume advantage, haujanipiga.
Sawa. Ah, ngori, but juu at the end of the day mi feel hata hii moment tumehave hapa hii discussion, kesho itakuwa memory.
Yeah. Exactly.
Juu kuna ile ngoma ya Nyashi naimba, by tomorrow you're gonna be just another memory.
Exactly, mazee. Exactly.
As in life imebuildiwa na tu memories.
Yeah, we're living in the moment. Once that moment is done, it's a memory now.
Hiyo ni hivyo. So ni uishi manze, to live life in the moment, to make more memories juu memories ndo life.
It's a memory. Yeah. Yeah. Yeah.
Unaweza ambia wasee nini manze, tukipat parting shot nini hatari hatari hapo?
Mazee, mi ndasemaje? Live life. Live, love, laugh. Do what you love. If you do what you love, you'll never have to work a single day in your life. For me, I'm an actor. Huwa tuko na schedules zingine crazy. Saa zingine utaamka 4 am, utarudi mtaa saa 6. Kuna shughuli itakutoa hapo ikupeleke sijui wapi, ushago wapi, mnarudi home, unafika tao saa 6. Hakuna magari za kwenda home.
True manze.
But hakuna siku nitaamka niseme ati ah, hapana.
For the love bana.
But it's 'cause I love this. Ni passion. Ni passion mazee.
Manze, umeongea kitu yenye hata mimi ningetaka kuongea. Hata siwezi taka kuongea ama kutoa manze. Cheers manze.
Shikilia mazee.
Manze round 2 wase.